Habari za asubuhi watu wa Mungu. Hamjambo. Leo ni kipindi chetu cha mwisho katika somo hili sayansi ya sala. Nimekuwa nikisongwa na mambo mengi sana kuhusiana nini nizungumze kama cha mwisho katika kadhaa ambayo yako mbele. Nikaona hii ikifahamika pia itatusaidia kuwa na amani tunapozungumza na Mungu. Jana tuliona jibu maombi yako. Tulikuwa tunaangalia kuomba na kuamini, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Mtu akiomba lazima aamini, na kuamini ndiko tulikoona tafsiri hiyo. Kuamini ni kujibu maombi. Leo tunahitaji tuone vile sehemu ya Mungu. Jana tulikuwa tunaangalia sehemu ya yetu sisi, kwa sababu juhudi ya mwanadamu jumlisha uwezo wa Mungu ni sawasawa na mafanikio. Nimekuwa nikisema ya kwamba upande wa Mungu hauna shaka, ila ni upande wangu mimi na wa kwako. Kwa hiyo jana na juzi kwa tunaangalia tu upande huo, wakati tunaangalia juzi ya kwamba tunamwendea Yesu, lakini kumbe sisi tuna lengo aondoe changamoto, aondoe ugonjwa, aondoe tishio hili linaloonekana kunikabili. Na tulisoma ile Marko 4:35 mpaka 41. Wanafunzi walimwendea na Yesu akasema hamna imani bado. Tukasoma pia Luka 23 na mstari wa 39 mpaka 42. Wakati yule mwizi msalabani, yeye alidhani analo ombi zuri, lakini Yesu hakujibu, hakusema chochote. Na Biblia inasema alichosema alikuwa anamtukana. Kiasi kwamba ukienda haraka unaweza usijue kwamba hayo ndio matusi tunayofanya hata sisi. Lakini sio tu Luka anayeandika hivyo, ila yule mnyang'anyi mwenzake aligundua pia si vizuri alichokifanya. Biblia inasema akamkemea, na alipoomba ombi lake Yesu akaliitikia. Kwa hiyo juzi, kuanzia juzi kwa tunaangalia, na ile juzi ile nyingine tuliangalia tunapoomba tunaomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Tulipokuwa tunasoma ile Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 7 mpaka mstari wa 11 na 2, alafu tukaenda tena ile Luka 11 mstari wa 11 hadi 13. Je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Kwa hiyo ile ombeni nanyi mtapewa, tukaona tafsiri yake sio vitu, kwa sababu kama ni vitu amesema hayo yote atatuzidishia, na anajua tunayahitaji tena hata kabla tujaomba. Kwa hivyo baada ya kuona jana, hasa kwa upande wangu mimi na wakwako, ndicho hicho kwamba kuna shida hiyo, tunahitaji kujibu sala tunazoomba. Tuliona katika Samueli ya kwanza sura ya kwanza, tulisoma mstari wa 10, 17, 18, yule Hana Baada ya kumimina moyo wake kwa Mungu akajibu maombi yake. Tukasoma Danieli sura ya 6 na ule mstari wa 10. Danieli alijua sheria ya Umedi na Uajemi imeshawekewa sahihi na haibadiliki na kuna kifo mbele yake, lakini aliingia nyumbani kwake akafungua madirisha kama ambavyo wanafanya siku zote, na akasali na kushukuru. Ile neno kusali ndio hiyo kwamba akamsifu na akamshukuru kama alivyofanya siku zote. Kwa hiyo ndipo tukaona ya kwamba tunahitaji kujibu maombi yetu, na tukaangalia mfano mwingine wenye ukoma waliotakaswa. Aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa kuhani, lakini wanaenda wana ukoma bado. Kwa nini wanatekeleza jambo hilo? Wanatekeleza jambo hilo, wameamini, wanajibu maombi yao kwa kuchukua hatua. Lakini tukaona pia Yesu mwenyewe akimpatia kauli hiyo hiyo yule mwenye kupooza, jitwike godoro lako uende, simama, jitwike godoro lako uende. Na wakati amelala, tungetazamia Yesu amshike amnyanyue, lakini hafanyi hivyo. Imani ndio upande wangu, na imani katika sala ni kujibu maombi yetu. Na tulisoma nukuu ya Ellen G. White kwamba tunapokwisha kuomba, tunapotoa hoja zetu kwa Mungu, tujibu maombi yetu kwa kadiri iwezekanavyo. Sasa upande wa Mungu ambao kwa hakika hii ni mfululizo wa masomo kadhaa mbele, lakini muda wetu hauturuhusu. Leo lazima iwe mwisho kwa kipindi hiki, maana tangu tumeanza tulikuwa na mgogoro tu upande wetu, Mungu anaturekebisha, anatusaidia kuelewa. Sasa tunapoingia vile Mungu anavyoingia kwenye hii sayansi ya sala, ambayo ndio mara nyingi watu wakiona wanamuona kama yeye ndiye anayesababisha yasiwe yanavyokuwa. Halafu ndipo tunaweza tukaona kwa nini watu wanamwona na wanajaribiwa kusema Mungu ndiye ana majibu ya hapana ama subiri. Ni hii tunayoanza leo. Lakini Mungu atatujalia hiki ambacho atanena nasi. Mungu anaingiaje kwenye hii sayansi wakati maombi hayamshughulishi yeye? Anafanyaje ikiwa haambiwi cha kufanya? Maana anajua, na sala inahusu katika ulimwengu wa roho. Anafanyaje baada ya kuona maombi yanatuunganisha na yeye? Anafanya nini hapo? Naomba tupate dakika hizi chache, uhusika wa Mungu katika sala ndani ya sayansi hii. Uhusika wa Mungu katika sayansi ya sala. Yale ambayo sitayafikia kwa sababu ya muda, Bwana atatujalia siku ambayo atakufunulia. Lakini hebu tufungue Waefeso sura ya 3 na mstari wa 20. Waefeso sura ya 3 na mstari wa 20.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au ya tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Jana tuliona wakati tunajifunza habari za mpango wa wokovu kwamba ni Mungu atendaye kazi ndani yetu. Ilikuwa ni Waefeso hiyo hiyo sura ile ya 2 mstari wa 12 na 13. Sasa hii sura ya 3 anaitaja katika mkutadha wa sala. Ile alikuwa anaitaja katika muktadha tofauti. Sura ya pili katika muktadha tofauti, sura ya tatu anazungumza katika muktadha wa sala. Atukuzwe Mungu nani?
Hebu soma tena hilo fungu.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo.
Unasikia anachokisema hicho? Yaani Mungu anafanya mambo ya ajabu, yaani kuliko tunayoomba na tunayowaza. Yaani hiki naomba tukisikie vizuri. Ndio maana kule juzi alisema je, Baba yenu wa mbinguni hata wapa wao wamwombao? Wakati Yesu analinganisha ikiwa tu wazazi wa kidunia wanafanya hiki, akiomba mkate anampa mkate, akiomba samaki anampa samaki. Kwa nini tunamuona kama vile Mungu yeye anatoa nyoka badala ya samaki, anatoa jiwe badala ya mkate? Nasema kama wazazi waovu wanafanya hivyo kwa watoto wake, ni Mungu Baba yenu wa mbinguni yeye ni zaidi kiasi gani? Kwa sababu ni mwema na ndiye aliye mwema, hakuna mwingine aliye mwema. Sasa hapa anatuambia hivi, hebu kumbukeni jambo hili. Yaani Mungu anatenda zaidi ya tunavyoomba na zaidi ya tunavyowaza. Kinachotuletea mgogoro, tunataka atende tunavyoomba na tunavyowaza. Ikiwa tutasimama hapo, maana yake uelewa wake na wa kwetu viko kiwango kimoja. Lakini Biblia inasema mawazo yake yako juu sana kuliko akili zetu. Tena anatuambia akili zake hazichunguziki. Kwa hiyo tusipoyaona tulivyowaza, tusipoyaona tulivyoomba, ndipo tunatafuta majibu mengine. Amesema hapana, amesema subiri. Wakati Biblia ilitueleza ile Yohana 15:7, mkikaa ndani yangu, maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, Bwana atawapatia. Tulisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 14. Huu ndio ujasiri tulio nao ya kwamba tukiomba neno lolote kwa jina lake atusikia. Kwa hiyo tunaamua kutoelewa hayo maneno anayosema, tunatafuta majibu yetu. Amesema hapana, lakini alituambia tukiomba sawasawa na mapenzi yake anasikia. Kama amesema hapana, shida sio yeye, shida ni mimi, kwa sababu si kuomba sawa na mapenzi yake. Sasa hii tunazungumzia kwamba sasa Mungu ana chip in, anafanyaje hapa kwenye hii sayansi? Anasema anafanya zaidi tunavyoomba na tunavyowaza. Nisome hapa hii nukuu. Naambia nitakuwa naenda kidogo alafu narudi hivi. Katika kitabu hiki cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5, Testimonies Churches Volume 5, kurasa wa 317 na aya ya kwanza, na nukuu: We do not pray any too much, but we are too sparing of giving thanks. Hatuombi zaidi tunavyopaswa. Unajua watu leo wanasema maombi mengi nguvu nyingi. Maombi kidogo. Sasa watu wanapima hizo maombi mengi kwa ile frequency, yani ni namna gani anaomba kwa dakika. Na kwa sababu hata baadhi ya nukuu unapoisoma ya kwamba kwa sababu mtume Mungu anasema sala ndio pumzi ya roho. Kwa hivyo anadhani maombi mengi ni ile muda wote ameenda ameomba, muda wote ameenda maomba. Haya sio mazoezi ya kimwili. Hiyo kitu inamaanisha nini? We do not pray any too much, but we are too sparing of giving thanks.
Yaani unajua kuna vitu ambavyo tunahitaji kujua kwamba unaposema maombi mengi ni yapi hayo, sisi tunayapima kwa kiwango gani hapa. Lakini sikiliza, ngoja niendelee kunukuu usikie. If the loving kindness of God called forth more thanksgiving and praise, ikiwa Mungu mwenye huruma anahitaji zaidi shukurani na sifa. Sikiliza ndugu zangu, yaani sisi upande wetu maombi mengi zaidi yako kwenye kuhitaji. Si kama nakubaliana na mimi eh? Lakini ile ya kuhitaji kwamba unijalie hiki, na ni mambo mema kabisa, si nimekwama hapa eh? Kuna mtihani hapa, ndio kuna interview, aha, hapa kuna ugonjwa, ndio hapa kuna ishu ya shughuli yangu nayoifanya ya kiuchumi. Anasema mbingu hazihitaji upande huo, hazihitaji maombi mengi upande huo. Mbingu zinahitaji maombi mengi upande wa shukurani na sifa. Na unaweza ukaona kwa nini Daniel yeye maombi yake mengi, unaposema mara tatu kila siku, anasema kama alivyofanya kila siku ilikuwa ni sifa na shukurani. Sisi sio huko. Sisi tunataka tupokee vitu, tupokee afya, tupokee, yani hayo ndio maombi yetu mengi, na hayo ndio tunajisifia fani mtu wa maombi. Anasema Baba yetu wa mbinguni mwenye upole aliye mwema anahitaji zaidi shukurani na nini? Na sifa. Yaani kama maisha yako, kwani waambie ndugu zangu, hata kama utaomba mkate, hautaomba chakula, una shida ya afya, hata kama utaomba vitu hivyo, ni ingawa unaumwa, lakini ukiomba unamshukuru na kumsifu, you have prayed much. Hiyo ndio inayo click, inayobofya moyo wa Mungu. Yaani watu wanapomsifu yeye huyo na kumshukuru, hao wameomba kwa wingi sana kuliko hii nyingine hii ambayo ndo tunapokezana hapa kama vijiti. Sasa maombi ya mnyororo yamejaa kuomba tu kupokea. Ndio tunaita maombi ya mnyororo hayo. Yaani ni harambee ya kumshughulikia Mungu au ni afanyaje hiyo? Sasa sikiliza anachosema. Anasema kama baba yetu mwenye upole, mwenye upendo, anatamani sana sifa na shukurani. Anasema we would have far more power in prayer. Tungelikuwa wenye nguvu sana katika sala kama maombi yetu yangejikita kwenye nini? Kwenye kusifu na kumshukuru. Tungelikuwa wenye nguvu mno. Kwa hiyo unamsikia mtu anasema maombi mengi nguvu nyingi, maombi kidogo nguvu kidogo, lakini anazungumzia msosi. Na ndio maana hatuwezi kuwa na nguvu kwenye sala ikiwa maombi yetu hayako mengi upande huo. We cannot, hatuwezi. Hii ndiyo siri anayoeleza hapa. Tungelikuwa wenye nguvu zaidi katika sala. We would abound more and more in the love of God. Tungelidumu kukaa zaidi na zaidi kwenye upendo wa Mungu. And have more bestowed to praise him for. Na tungelipewa zaidi kwa ajili ya kumsifu yeye. Alafu anasema you who complain, wewe unayelalamika that God does not hear your prayers, kwamba Mungu hasikilizi maombi yako. Umesikia anachosema? Wewe unayefanyaje? Unayelalamika Mungu hasikii nini? Anasema change your present order, badilisha utaratibu ulionao wewe, and mingle praise with petition, changanya maombi yako na sifa. Haleluya. Na ndio nasikia Mungu hajanisikia jamani, tangu mwaka jana ninaombea jambo hili. Anasema Badilisha hiyo order, change your current order, mingle your petition with the praise. Vinginevyo utaishia kulalamika, hasikii maombi yangu, hasikii maombi yangu. Hivyo vitu tunavyoviomba alishasema shall be added unto you, nitawazidishia, nile nini, nivae nini, nivae. Yaani Mungu alishasema nitawazidishia, alafu sisi tuko huko tumeelekeza uzito wote na tunakazana mpaka na maombi ya kufunga na tunafungia vitu hivi. Kufunga haiko upande wa vitu hivi. Ndio nikawaambia kama wewe unafunga ili upate nyumba, wenzako wana majumba hawajawahi kufunga. Si ukae tu ufikiri. Hiki ndicho anatueleza, change. You who complain that God does not hear your prayers, change your present order and mingle praise with your petition. Hii ninayoisoma hapa, kwa sababu nazungumza anafanya zaidi. Nimesoma hiyo nukuu kuhusiana na kwa nini Daniel maombi yake kila siku yalijawa sifa na shukrani. Na hakuwa ana pretend, sio kwamba anajifanya. Maana huwezi ukabeba ukasimama upande huo ikiwa una mashaka na tabia ya Mungu kwamba ni mkarimu. Huwezi. Utakuwa kama unasema ngoja nimsumbue sumbue ili anifanyie. Huwezi ukafanya vitu vya namna hiyo. Na tuna, yani sisi tunaonekana mbele zake kama omba omba. Maombi sio omba omba. We are not beggars. Mungu hawezi akatufanya kuwa omba omba hata siku moja. Anafanya hivyo kwa watu wake. Sasa anajibu, anafanya zaidi tunachoomba na tunavyofikiri. Baada ya kuona hili jambo la kwanza ya kwamba linalonifanyia tu kwamba badilisha jambo hilo. Sasa nataka nione jambo hili kwamba anafanyaje zaidi ya tunavyoomba, zaidi tunavyofikiri. Kwa sababu ndiye anayejua hasa sasa hivi ninahitaji nini. Anajua. Na ndio maana kuna mambo mengine anatufanyia hata hatujawahi kuzungumza naye. Kwa sababu anajua zaidi tunahitaji si mkate, tunahitaji hiki. Kwenye kitabu hiki cha Gospel Workers, watendakazi wa Injili, kurasa wa 269 aya ya 3, Gospel Workers, kurasa wa 269 aya ya 3. Anasema hivi, a life of monotony, maisha yale maisha yaliyonyooka tu hivi, ya aina moja tu, is not the most conducive to spiritual growth. Sio maisha yafahayo kwa ukuaji wa kiroho. Nilistuka kweli, asikiliza vizuri anachoeleza. Some can reach the highest standard of spirituality. Baadhi watafikia tu kiwango cha juu cha kiroho only, kwa hili tu, through a change in a regular order of things, kupitia kubadilisha kawaida ya mambo ndipo wakue kiroho. Na sasa sikiliza anachosema hapa. When in his providence God sees the changes are essential for success of the character building. Katika majaliwa ya Mungu anapoona ya kwamba kumbadilishia huyu utaratibu wa maisha ni muhimu kwa mafanikio ya ujenzi wa tabia yake, he disturbs the smooth current of the life. Anatibua maisha laini alionayo. Na Nakumbuka nilizungumza kwa kwamba kama sio jana ni juzi, nikasema wakati mwingine mambo yanapoharibika si tunasema shetani huyu, lakini kumbe sio shetani. Unamuita Mungu wako shetani. Yaani Mungu anaona zaidi. Usisahau sala ni swala la kiroho. Sasa anapoona maisha ni smooth, yani maisha ni laini, yana faraja, yako vizuri, Hapo ndipo watu wanafikiri hali yao ya kiroho iko juu sana, uhusiano wao na Mungu uko mzuri sana. Kumbe Mungu anaona huyu hakuna, hali yake ni mbaya mno, ila yeye anafikiri Mungu yuko na yeye kwa sababu ya majaliwa yake, in his providence, kwa sababu ya ukarimu wake. Hii ndio inaitwa disturbing grace, neema inayosumbua. Na sisi tunataka the comforting grace, neema inayofariji. Kumbe Mungu kwa upendo wake analeta neema inayosumbua. Ananyosha mkono wake, anatibua maisha mazuri ulio nayo wakati huo, anayatibua kwa sababu anajua huyu siku zote akaunti inasoma 100%, afya yake iko sawa, familia yake iko vizuri. Anaweza kaa nafikiri yuko vizuri sana, kumbe hakuna kitu. Anaweza akatibua kwenye uchumi pap. Hapo ndipo utapiga yowe sasa. Mnisaidie jamani. Kumbe aliyekanyagia ni Mungu, na amekanyagia hivyo kwa kukujengea tabia. Yaani kuna wakati sisi tunajaribiwa sana kudhani tunamwamini Mungu, kumbe tunaamini haya tuliyopewa. Lakini ukadhani tunaamini Mungu, tunamtegemea, kumbe hakuna. Ni kwa sababu kuna 1, 2, 3. Ndio maana siku ile tulisoma kwamba shetani anamwambia Mungu, wewe unazungumzia Ayubu, si unajua Ayubu anakuabudu kwa sababu umempatia hiki, umempatia hiki, umemwekea ulinzi, maisha yanaenda vizuri, kwa nini asikuabudu? Na Mungu akamwambia wala Ayubu aniabudu kwa sababu hiyo. Akamwambia nipe ruhusa uone nikaviguse, halafu utapata majibu. Mungu akamwambia ruksa, nenda, lakini usiguse uhai wake. Na hapa kuna sayansi ya ajabu sana. Yaani kabla hujakutana lolote baya, usisahau Mungu halikuja kwa dharura, aliliona na akaliruhusu. Kwa nia gani? Anafahamu yeye. Kabla shetani hajakugusa ama hajakutana na wewe, alikutana na Mungu wako kwanza. Wewe usije ukafikia hatua ukasema Mungu aliniacha pale, alifanya pale, alifanya pale. Na kwa bahati mbaya tunanukuu hii sala ya Yesu, Mungu wangu mbona umeniacha? Na unajua tunaona kama ndio inayotupata na sisi. Kwa hiyo tunaona hata Yesu naye Bwana mambo yalipokuwa magumu aliona Mungu amemwacha. Tuna kazi kweli, kazi kubwa. Kwa hivyo Mungu anachofanya akiona hali ni shwari na tumejisahau, tabia haikui, maana akili yetu haiko kwa Mungu, tuko relaxed, tuko vizuri kabisa, hatuna hapo. Sasa ndio hatari kubwa, na kwa sababu ya majaliwa yake, providence, anatibua hayo maisha. Ndio maana wakati mwingine kama wewe ni kipenzi sana, ndio muhimu sana. Yaani mzazi anakuimba wewe, anakuwaza wewe, yaani wewe ndiye maisha yake, kwa sababu wewe ndiye ATM yake, wewe ndiye mpesa.
Wewe ndiye kiwanda cha nguo, yani ndio kiburi. Na wakati fulani haya yanakuja hata uelewi kwamba akili yako haiko kwa Mungu, iko kwa mtoto. Kuna wakati anapoona ikiwa anaweza kukuokoa kwa namna yoyote ile, anaweza akatibua maisha ya kijana wako. Kama ni uchumi ndio nimeegemea sana, anaziba hapo. Si kwamba ana nia mbaya. Hebu nenda usome Kumbukumbu la Torati sura ya 8, alafu usome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Yaani hiki anachokifanya ndani ya sala tunapoomba, na anafanya zaidi tuombayo na zaidi ya tunachofikiri. Anajibu Mungu wetu, lakini tunataka afanye tunavyofikiri, atende. Kumbe kuna wakati anatibua mambo, na anapotibua ni kwa faida yangu, for character building, for spiritual growth, kwa ukuaji wangu wa kiroho. Mahitaji yetu wakati mwingine anayazuia. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Sikiliza anachosema hapo.
Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaacha baba zenu, nanyi mtaimiliki.
Ndio. Sawa.
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze,
Ndio. Hii afanyeje? Yaani Mungu aliwatibua. Nisikilize vizuri. Aliwatwaa kwenye mbawa, lakini njiani alikuwa anawatibua. Ni kama anawaacha vile wanaona wanaenda kudondoka kufa. Alikuwa anawatweza. Ngoja uone kwa nini alikuwa anafanya vile.
kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako,
Yaani sio Mungu ajue hayo wewe unayofikiri moyoni. Alikuwa anafanya hivyo ili Waisraeli ndio wajue kumbe moyoni mwangu kuna shida hii. Yaani mbingu, ngoja niwaambie ndugu zangu, kwa nini mbingu zinatibua? Ili kwamba wakati mwingine sio rahisi sisi kujielewa hali yetu ilivyo mbaya ya kiroho. Hatuwezi kuelewa hali ikiwa shwari, ni mpaka afanye nini? Ni mpaka afanyeje? Atutweze. Anapotutweza ndo tunashangaa, tulidhani tunamwamini Mungu, tunamwamini kwamba tu waaminifu mpaka kufa, kumbe hakuna. Ni kwa sababu ya kile tulichokuwa tumekishika mkononi, ni kwa sababu ya ajira niliyo nayo. Sasa hivi wanasema kama uji siku ya Sabato hauna kazi. Wakati wote tunasema Bwana ni mwema, wakati wote, wakati wote Bwana ni mwema, na tunasema shukuruni Bwana kwa kila jambo, lakini kumbe moyoni ni kwa vile nina kaeneo kakujiegesha. Basi Mungu anakuja kama vile hana huruma na wewe, kumbe ndio ana huruma kabisa, anaenda anakakata ka barua hii hapo, umeachishwa kazi wewe. Kelele ya hapo sasa. Sio kwamba unaenda kufa kwa sababu hiyo. Akakutweza. Ona aliwatwezaje wana Israeli miaka 40. Yaani wakati fulani unaposoma walikuwa wanalalamika, walikuwa wananungunika, unadhani ni wao, kumbe na sisi ni hivyo hivyo. Anapotutweza ili kutukuza kiroho, tushikamane na yeye, sio vitu vyake. Sisi tunalia mno, tunanungunika. Hebu soma, endelea kusoma usikie.
kwamba utazishika amri zake au sivyo.
Ama sivyo upate kujua aliyoko moyoni mwako. Alafu
Akakutweza, akakuacha uone njaa,
maana yake akakuondolea chakula. Wewe umelima kabisa kabisa kabisa, halafu nashangaa hauivishi. Na sisi tuna vifungu, si ni ile Malaki tamkemea yeye afanyaye nini? Halali. Yaani sisi tumeshajichagulia vifungu, yale mengine hatutaki kuyasoma. Hatujui ya kwamba Mungu ndiye aliwatoa nchi ya Misri. Mungu ndiye alikuwa anawaongoza njia, lile wingu linaongoza barabara. Kwa nini tena anawaondolea chakula wanapata njaa? Baadaye anawapitisha sehemu ambayo hakuna maji. Yaani wana kiu kweli kweli wao na mifugo, kana kwamba Mungu naye hajui ramani ya dunia ile aliyokuwa anawapitisha.
Na sasa wanamlalamikia, wanung'unika, tunakufa bila maji. Yaani kitu gani? Yaani wanapiga yowe hujawahi ona. Huu ukunga tunaozungumza hapa, kumbe Mungu alikuwa anawadrili, anawatoa kuegemea vitu na chakula, mahitaji yao, anawatoa huko. Na unajua tunakoelekea huko mbele, mahitaji yetu tutashuhudiwa yakiondolewa. Nilikuwa nasoma Desire of Ages juzi, na nilikuwa na pastor kwa nasoma pale ya kwamba tunapokaribia mwisho tutashuhudia every earthly support will be cut off. Yale mahitaji yanayosapoti uzima wetu wa sasa tutashuhudiwa yakiondolewa. Kwa mujibu wa hawatauza, hawatanunua mpaka wanani. Unajua tafsiri yake ni nini? Shall be cut off. Na anasema kama watu wa Mungu hawajawahi kujitrain kuishi kwa kumtegemea, ila kwa kuwa wanavyo ndivyo wanachangamka, hawatasogea. Na ndio maana wakati fulani mbingu zinakutrain kuendelea kuhamisha tegemeo kwa mahitaji ulio nayo, badala yake unategemea Mungu, unayo ama hauna. Soma.
Apate kukujulia, akakutweza uone njaa, akakulisha mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa
Uone njaa, Yaani wakati anawachekecha namna hiyo, ilikuwa anawafundisha wajue ya kuwa mtu
mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali kuishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
bali Alichokuwa anawasaidia wajue Waisraeli ni hivi: maisha sio kwa kuwa una mahitaji ya uzima huu, ila kuishi ni kutii. Amini ukafanye nini? Hiyo ndio njia pweke na mwanama Bwana. Unaposikia yani alichokuwa anafanya, sikiliza Waisraeli, kuishi kwenu sio mkate, yani sio kuwa na kazi, sio kuwa na afya, sio kuwa na chakula, sio kuwa na mafanikio ya dunia hii. Hiyo sio maisha. Maisha ni kutii alichosema Mungu. Kwa hiyo ndicho alikuwa anawafundisha, lakini walinung'unika na matokeo wakafia jangwani, na kitakachotugharimu ni hicho, kwa sababu kunung'unika manake walishindwa kuamini. Nenda Yuda halafu soma mstari wa 5. Usije ukaniuliza ni Yuda sura ya ngapi, kwa sababu wewe ni sura moja tu. Anasema huyu amebatizwa jana huyu nini? Yuda 5, hebu soma.
Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
Unasikia? Bwana alipokwisha kuokoa watu wake kutoka nchi ya wapi? Aliwaangamiza baadaye. Kosa gani wakaangamizwa?
Wasioamini.
Walikoma kuamini. Ndio maana naona prayer and faith, sala na imani vinaenda pamoja. Waliangamia kwa sababu walikoma kumwamini. Na ndio maana unaona manunguniko yote Bwana akaapa hawata cross over, hawatavuka. Kilichowaletea shida yoyote hawakumwamini. Kwa hiyo wakati Mungu anaondoa mahitaji yao ili awafundishe kumtegemea, kwamba kuwa na Mungu ni zaidi kuwa na mkate, ni zaidi kuwa na afya, ni zaidi kuwa na Mungu una kila kitu. Wao walipokuwa na watreni hivyo, wananungunika, wanalalamika. Na kile kitabu cha Early Writings, na ni kitabu cha kwanza kuandika, mjumbe wa Mungu, maandiko ya awali. Kitabu hicho bahati nzuri nafikiri kimetoka kwa Kiswahili, eh? Early Writings ukurasa wa 47 na paragrafu ya kwanza. Sikiliza sasa. Mungu alinionyesha ya kwamba anawapa watu wake kikombe kichungu wakinywe. Eh? God has shown me that he gave his people a bitter cup to drink.
Usiseme shetani amenionea hivi, watu wamenionea. Kumbe hicho kikombe anayekupa aliyekoroga huo mkorogo ni Mungu, na anakuletea kunywa. Why? Anasema kwa nini tupatie kikombe kichungu? To purify and cleanse them, ili awasafishe na kuwatakasa. Ndio maana analeta kikombe kichungu. It is a bitter draught, and they can make it still more bitter by murmuring, complaining and repining. Yaani hicho kikombe ni kichungu na wanaweza wakiongezea uchungu kwa manunguniko, malalamiko. Yaani unajua unapolalamika ndipo unakolezea uchungu. Ni Early Writings ukurasa wa 47 mwana paragrafu ya kwanza. Yaani ukinungunika ndipo unakiongezea nini? You can make it more bitter by murmuring, complaining and repining. Yaani unapolalamika ndipo unakiongezea uchungu. Anasikiliza anavyosema, but those who receive it thus, lakini wale wanaokipokea namna hiyo must have another draught, lazima wapate kingine. Mungu akileta hiki alafu ninarusharusha mateke, nalalamika, jamani, sijui ni kitu gani, munisaidie, yani hiki na kile, unaona kama una suffocate, unakosa hewa. Wale wanaokipokea namna hiyo, jibu lako ni hili: Mungu niongezee kingine. Na hii ndiyo tatizo ambayo tunakutana nalo bila kujua. Manunguniko kwa maisha haya tunayopitia yanapeleka message kwa Mungu, ongeza kikombe kingine kichungu. Wewe chagua. Na unajua sio mpaka useme, Mungu anasoma mpaka moyoni. Kwa hiyo hata ukikaa kimya, anajua amekaa kimya tu, lakini analalamika. Kwa hiyo sio kasema mpaka niwaambie watu jamani, moyoni. Wale wanaokipokea hivyo wana lazima, tena anasema must have another. For the first does not have its designed effect upon the heart. Kwa sababu kile cha kwanza akikuleta matokeo yaliyokusudiwa, lazima apokee kingine. And if the second does not effect the work, na kama kile cha pili pia hakitafanikisha hiyo kazi, then they must have another, watapaswa wapokee kingine tena, and another, na kingine, until it does have its designed effect, mpaka matokeo yaliyokusudiwa yafanyike. Oh, kama haitakuwa hivyo, they will be left filthy, impure in heart, wataachwa wakiwa wachafu moyoni. Hii ndio hatari, na ndio maana walifia jangwani. Waisraeli waliendelea kugoma wakati Mungu analeta kikombe, kila akifanya hivi wananung'unika. Kwa nini Musa umetutoa huku? Angalia hiki na kile. Kila akibadilisha, akifanya hivyo, Mungu anawaletea. Ndio maana Mungu hakuwa anawafanyia hivyo kana kwamba hawataki. Alikuwa ana test wajue mioyoni mwao kuna nini, waone shida yao, hawana Mungu, wana vitu vyake. So, oh. Halafu anasema it is no small thing to be Christian, sio jambo dogo kuwa Mkristo, and to be owned and approved of God, na kumilikiwa na kukubaliwa na Mungu. To be approved, kuthibitishwa na Mungu, is not a small thing to be a Christian. Yaani kuwa Mkristo sio jambo dogo, mpaka Mungu aseme we ni mali yangu na kwako nimekuthibitisha. Is not a small thing. Ni mpaka adisturb mazingira. Wakati fulani nafikia hatua nabadilisha rangi, jua linawaka sana, wakati fulani baridi kali, wakati fulani mafuriko ndani ya maisha haya, pepo na dhoruba. Anaponigeuza hivyo kwenye kikaangio, hapo ndipo ananiivisha kama chapati. Na tukipiga kelele anaongeza, napiga kelele anaongeza, na ikionekana hatuelewi anasema atatuacha na mioyo ikiwa michafu, na hakuna hasara kubwa kama hiyo. Mungu anaposema Efraim amejiunganisha na sanamu, muache. Kwa hiyo hicho ndicho anafanya. Oh, ni kwamba unazungumzia ile la kwanza pekee. Na ndio maana ukienda ile Falme ya Kwanza, maana kwa sasa muda wangu sasa tayari umeshaniacha. Ukienda ile Falme ya Kwanza, wakati Elia anaomba, sura ya 18 kuanzia mstari wa 41 mpaka 42, mara zote alikuwa anatamka tu Bwana anafanya. Hapata kuwa na umande kwenye sura ya 17 mstari wa kwanza, na ikawa hivyo. Yakobo sura ya 5:17 na 18 anasema Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, aliomba mvua haikunya, na haikunya kwa miaka 3.5, kisha akaomba tena ikaja. Lakini ukienda sura ya 18, wakati ule moto umeshuka na ijulikane ya kwamba wewe ndiye Mungu na mimi ni mtumishi wako, na kwamba nimefanya mambo haya kwa ajili ya jina lako. Moto ukashuka, ukala nyama, ukala kuni, ukala mawe, ukala maji, vyote majivu. Kisha akawaambia, wakamateni hawa manabii wa uongo wote 450, akawaua katika mto Kishon. Kisha akapanda mlimani akamwambia Ahab, nasikia sauti ya mvua tele, shuka ule unywe, maana pana sauti ya mvua tele. Akaenda juu kuomba. Sasa ngoja, alipoenda pale ndio ile mstari wa 41 na 42. Aliomba mara ya kwanza, hakuna ishara wala nini, bado mbingu ni kavu kweli kweli. Akaomba mara ya pili, na Biblia inasema alianguka kifudifudi. Ndio maana sikio unaposema tupiga magoti kwa unyenyekevu tuombe, watu wanafikiri unyenyekevu ni posture, ni mkao. Elia alianguka kifudifudi, anaomba Mungu alete mvua. Mara ya kwanza akatuma mtumishi wake akaangalie, hamuna dalili wala hakuna wingu. Ya pili nothing, ya tatu nothing, ya nne hakuna kitu, tano kuna kitu, sita kuna kitu, mpaka ya saba ndipo yule mtumishi akasema naona kawingu kadogo. Ndio akamwambia, mwambie Ahabu kuna mvua nyingi, aharakishe kwenda. Nikanafuatilia why 7 times? Kwa nini mara saba? Maana ni rahisi kukariri kwamba saba ni ukamilifu wa nini? Yaani Mungu kwa nini anaonekana? Ndipo watu wanasema unajua Mungu wakati fulani anachelewesha, he delays to answer. Kana kwamba Mungu ndio anayechelewesha. No, hapa shida ilikuwa kwa Elia. Na nasikiza ndugu zangu wapendwa, kwa nini Mungu hajibu mara moja safari hii? Moyo wa Elia ungelipotea. Muda wangu umeniishia. Mungu alijua hapa nikileta mvua, wakati mvua inanyesha kwa Israeli kama ishara ya kuwasamehe dhambi zao na kuwabariki kwa uwepo wangu kwa ustawi wa kiroho, mtumishi wake Elia alikuwa anapotea. Na kwa sababu ya kuokoa roho yake, mbingu zilikaa kimya mpaka aliposhuka, sio tu ile kifua chake na tumbo kulala chini, ila roho yake ilipolala miguuni pake. Na Mungu akaona hapa sasa nikijibu Elia hatapotea. Maana huko nyuma alidhani ndiye ana ufunguo, anaweka tu kwenye kufuli, mbingu zinatenda. Na mbingu zikaona hiyo hatari kwa Elia, atachukua sifa na utukufu, na hivyo ataanguka. Ili kumwokoa, zilitakaa kimya mpaka roho yake iliposhuka miguuni pake, akawa nothing, kustahili kwake kukatoweka. Akajua sistahili wala sina sifa ya kuzungumza na wewe, wala mimi si chochote. Ulifunga ile mbingu mvua haikunyesha, si kwa sababu ninastahili, hapana, ni yule yule asiyestahili, ulifanya tu kwa rehema zako. Alipoona safari hii ameshuka kiwango hicho, ndipo akaruhusu wingu likaonekana. Kwa hiyo anafanyaje Mungu? Unapoona kwa nini watu wanaona Mungu anachelewa, si kwamba anachelewa, anayechelewa ni muhusika. Kwa mambo mawili. Moja, huwa ana try hiyo faith, anajaribu ili aone muhusika, aone ile moyoni, aone kuomba kwake ni fake.
Kuna shida ndani yake ili aungane na Kristo. Mbili, mbingu zinakaa kimya hata kama alichoomba ni mapenzi yake, si kwa sababu yoyote ile, shida iko kwa anayeomba. Analeta kikombe kichungu kwa huruma yake. Ndio maana nasema ni wapendao ninawarudi. Yaani anaponirudi ni kwa sababu ananipenda. Neema yake sio neema tu inayofariji, ni neema pia inayohangaisha, disturbing grace. Kwa hiyo anapoingia tu hizo zote, kabla hujasema ibilisi amenionea hiki, kuna wakati mbingu zinatuondolea yale ambayo yametupatia faraja na tukadhani tuna Mungu, kumbe hatuna. Hapa ndipo unaona uhusika wa Mungu. Mbili, huwa anajibu beyond our thinking. Anajibu sio kile ulichokiona, ila anajua mimi nahitaji hiki. Ndio maana wakati Jerome anachomwa moto na John Hasi, Mungu alijibu. Ndio maana alikuwa very peaceful, ana amani ya kweli na amekubali. Wakati Yohana akiwa gerezani mpaka anakatwa kichwa, sio kwamba Mungu akusikia maombi, alijibu na alikuwa vizuri na ni shujaa aliyeuawa. Petro anaambia niangikeni kichwa chini miguu juu. Wakati ule alisema simjui. Saa hii yeye uhai wake hawezi kuwa kigezo cha kumzuia kuwa na Mungu, ila yuko tayari to let it go. Kama ni uhai acha uende, lakini sio muumbaji wangu. Nini? Hayo ndio mambo tunayoyaona. Kwa hiyo anapokuwa watu wanasema Mungu anachelewa, subiri. Sio issue ya kusubiri. Maana yake wewe ndio una shida. Alafu sisi tunasema ni Mungu ndio anatucheleweshea. Sayansi ya sala lazima ifikie hapo. Amani ya Bwana iwe nasi kwa jina la Yesu, amina.